Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kisiwani Buguruni amewataka wazazi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili kuendeleza kupunguza vitendo vya uhalifu wakiwemo panyarodi. Amesema kuwa kwa kipindi walichoshirikiana jeshi la polisi pamoja na wananchi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuwadhibiti panyarodi, hali ambayo imeendelea kutuliza amani katika mtaa huo.
Tuna watoto Vingunguti kule, tunasikia wamefariki, lakini hatujui wamefariki fariki vipi. Tunasikia tu bwana, miili ya vijana Kisiwani, Vingunguti, sijui wapi ipo mochari. Sasa wazazi tunatakiwa ndio tuwe walezi wazuri kwa watoto. Wazazi tuwe walezi wazuri kwa watoto. Kila mtu anavuna alichokipanda. Kila mtu anavuna alichokipanda. Tunasikia tu kwenye vijiwe vijiwe, kama hawa wamefanywa hivi, basi na wengine waliokimbia tuwatafute, tuwafanyie hivi.
Amesema vijana walio na umri chini ya miaka 14 maarufu kama panyarodi wameweza kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa, hali iliyopelekea wananchi kuwapongeza jeshi la polisi kwa jitihada hizo.
Sisi wenyewe tuliosimama hapa mbele, wale watu wakiingia hatari, watoto wadogo miaka 15, 16, 17 na kuendelea, wanapoingia 10 nje 10 ndani, wewe utatoka. Simu unawakabidhi, TV unaitoa mwenye ilipo. Wale watoto nuksi, kama kweli wamekufa na mnathibitisha serikali wale watu wamekufa, pongezi kwenu, pongezi kwenu Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu, jeshi la polisi. Kama kweli wale watoto wamekufa, haki lillahi, nimesimama pembeni, pongezi kwenu. Tena nasema pongezi kwa sababu wale watoto si panyarodi, ni wauaji. Wale watoto ni wauaji. Hata kama mwanao yuko ndani, mtoe. Yoyote alomkimbiza mwanae akamtoe alipo. Na kama nikijua mimi nikatoa mahali, wallahi naungana na serikali namtaja, kufa mbele kwa mbele. Wale sio watoto jamani. Na yoyote kama anajua mtoto yoyote wa Buguruni panyarodi amtaje. Mimi nimejitoa mwanga polisi Buguruni, hakuna askari ana namba yangu. Nitakayemfuma dirishani kwa mtu namtaja. Nitakayemuona mtoto wa mtu anauza bange mtaani namtaja. Sifichi, siteti. Katika hili tushirikiane. Leo inauma, watoto wamezidi kutuarifu. Tunaomba tushirikiane katika hili. Sio mwenyekiti ongera, baadaye tunatetana, hatutaki unafiki hapa. Baadaye mwenyekiti ongera, baadaye yule ndo alosababisha mwanangu kafa, alitumwa akaibe. Alitumwa akaibe. Sasa ndugu zangu, katika hili mwenyekiti mbele sie nyuma. Anamjia mtoto watu kafichwa sio Chanika si wapi tumtaje. Biashara kuweka sehemu mbele, anamjua wewe mtaje, hatutaki unafiki. Kama panyarodi walingao walikuwa 20 na sisi wananchi tuwe 100. Tupambane tuwapate.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wa Kisiwani Ghana wamesema kuwa wataendelea kushirikiana na jeshi la polisi na kuhakikisha kuwa vijana wote wanaofanya vitendo vya kihalifu kwa maarufu kama panyarodi wakiwa wanadhibitiwa. Amesema licha ya kuwepo kwa amani katika mtaa huo, kwa sasa wanaendelea na shughuli zao za kila siku, ambapo hapo awali walishindwa kufanya shughuli zao kwani hali ya amani ilikuwa haijitoshelezi.
Katika siku tatu hizi zilizopita ama wiki kidogo tunapumua. Yaani mtu anatoka hata akiwa na simu ya shilingi 50,000 anaweza kuongea bila shaka, bila wasiwasi. Yaani jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kushukuru na wale ambao waliopewa dhamana ya usimamizi wa kutulinda sisi raia. Kwa ujumla tunatoa shukrani kwa kazi ambayo mmeifanya. Mmeifanya kazi stahiki ambayo kufanya. Kama yapo mapungufu ya kibinadamu, lakini mmeifanya kazi kwa maana imeonekana, na sisi leo hii tunatembea katika mazingira ambayo ya amani. Wakina mama mmetusababishia majanga makubwa katika upande wa malezi. Akina mama, yani mmetusababishia majanga makubwa katika upande wa malezi. Malezi mmeanguka, jitahidini. Jitahidini, jitahidini, jitahidini katika malezi.
Nikiripoti kutoka Buguruni Kisiwani, mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV.
Unaangalia Boss TV.